Mimi namshukuru Mungu kwanza kwa ajili ya ibada ya leo. Nasema asante kwa ajili ya matendo makuu ya Bwana. Mimi tangu niwemo katika ibada hii, katika kanisa hili, nimetendewa mambo mengi makubwa. Si moja, ni mengi.
Pe Bwana makofi ya shangwe.
Yeah. Labda nimesahau kwa majina yangu naitwa Melkizedek Petro Isangya. Ya, nimeokoka na mpenda Yesu. Kweli nazungumzia ushuhuda tu wa wiki hii. Ilitokea siku ya Alhamisi, nilikuwa kwenye shughuli za serikali. Kwenye muda wa saa 9 nikapigiwa simu na mtoto wangu kuniambia kwamba mjukuu wangu amepata tatizo, wamepeleka hospitali. Walipofika hospitali iligundulika mtoto huyo ana hernia, mtoto mchanga mwenye miaka 2 kasoro mwezi mmoja. Ilinishtua sana, nikaona hili jambo ni zito, sijawahi kulisikia kwa mtoto mchanga namna hiyo. Lakini nilipopata taarifa nilishuka tu mara moja kumwomba Bwana, lakini nikakumbuka kumtafuta mtumishi kwanza apitie mbele, kwa maana ilikuwa inatakiwa afanyiwe upasuaji. Nilipotafuta namba ya mtumishi, kumbe simu yangu ilikuwa imepotea, sina tena namba. Lakini nikatafiti kwenye notebook yangu nikakuta namba hii inayoisha 71. Kupiga mama akapokea, mchungaji kiongozi. Kwa hiyo nilimweleza hali hiyo kwamba mtoto anatakiwa afanyiwe operation. Kulingana na ule umri nilishtuka sana. Lakini mama aliniombea akaniambia beba imani, mimi nafanya maombi. Mama aliniombea, baada ya kufunga akaniambia sasa wewe nenda sasa kamuone mtoto. Nilipofika hospitali tukafanya utaratibu, ule daktari bingwa aliyeagizwa kuja kumfanyia mtoto upasuaji, huduma ilifanyika muda wa saa 5 kamili za usiku. Kwa kweli mtoto alizinduka vizuri na mpaka sasa hivi alisharuhusiwa, yuko nyumbani anaendelea vizuri.
Pe Bwana makofi na vigelegele.
Kwa mimi namrudishia Bwana sifa na utukufu kwa sababu ni mengi makubwa ameyatenda, na hii ni kubwa maishani mwangu. Ilikuwa limenipa huzuni kubwa sana. Mtumishi, na shukuru kwa hilo Bwana ametenda. Sina la kusema zaidi, ila ndani ya moyo wangu kuna jambo lililoliunda. Mungu awabariki mtumishi.
Pe Bwana makofi.
Mchungaji kiongozi, Mungu akubariki. Amen.